Niwaombe Jeshi la Polisi mkoani Mwanza kuendelea kufuata taratibu, kuzingatia sheria za Jeshi la Polisi na kanuni za polisi katika kufanya kazi za kipolisi, ikiwemo kazi ya ukamataji, kufanya upekuzi, kushikilia, kupeleleza watuhumiwa, kuwahoji, kukusanya ushahidi na hatimaye kupeleka kesi mahakamani. Sasa vyombo hivi havina nia ya kuwatisha wananchi. Wananchi wakiliamini Jeshi la Polisi, wameiamini serikali yao na mamlaka yao. Wananchi wakikata tamaa na Jeshi la Polisi, maana yake wamekata tamaa na serikali yao. Kwa hiyo nyie ni kielelezo thabiti cha utaifa letu, uimara wenu, na wananchi wakiona kwamba na wakaamini kwamba jeshi hili lipo kwa ajili ya raia, usalama wa raia na mali zao, wakiwa na confidence na Jeshi la Polisi, maana yake pia watakuwa na confidence na vyombo vingine vya usalama, lakini pia watakuwa na confidence na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama.
Tunaahidi kuendelea kuvitunza vitendea kazi hivi ili viweze kutusaidia huko mbeleni. Lakini pia tunaahidi kuendelea kufanya kazi kwa kuzingatia nidhamu, haki, weledi na uadilifu na kuongeza uwajibikaji zaidi ili kuwaletea wananchi wa mkoa wa Mwanza usalama na amani na waweze kufanya shughuli zao pasipokuwa na hofu ya kutendewa matukio ya kihalifu. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia magari haya ambayo yamerahisisha shughuli zetu za kuzuia, kudhibiti na kupambana na uhalifu katika mkoa wa Mwanza.